Escobares, mji ulio na maskini wengi nchini Marekani. Mji wa Escobares katika mpaka wa Mexico na Marekani haujawahi kuorodheshwa kama moja ya miji maskini zaidi nchini Marekani, lakini wakazi wake wanaishi chini ya dola 1 kwa siku. Kwa mujibu wa shirika la kukadiria idadi ya watu, asilimia 62.4 ya wakazi 2512 wa mji huo wanaishi chini ya dola 1 kwa siku. "Wakati mwingine nakosa chakula hadi nasaidiwa na jamaa zangu," alisema Debora Hernandez, raia wa Marekani aliyezaliwa na kulelewa katika mji huo wa mpakani. Bi Debora hajui kusoma na kuandika, anasema alijifungua watoto saba, lakini mmoja kati yao ndiyo aliyobakia na wengine wote walifariki. Alipoulizwa ni nini kilichosababisha vifo vya watoto hao, alisema, "Sijui na wala sikuambiwa kilichowasibu." Alipokuwa mdogo alipelekwa katika shule ya wanafunzi wanayohitaji huduma maalum, japo alikamilisha masomo ya msingi hakujifunza lolote. Licha ya hayo yote, Debora amekuwa akiishi na mume wake ambaye hana kazi kwa miaka 3 sasa. Paa la nyumba yao linavuja ikinyesha mvua, na hali yao ya maisha kwa ujumla inamfanya mtu kujiuliza ikiwa siku moja yatabadilika. Anasema inabidi utoke hapa kila siku kwenda kutafuta kibarua, vinginevyo utalala njaa. Mji wa Escobares uko mbali na miji iliyo na shughuli nyingi za kiuchumi na wakazi hawana njia nyingine ya kujikimu kimaisha. Wale walio na stakabadhi zinazohitajika wanafanya kazi katika eneo la kaskazini, anasema Homero Rosales. Cha kusikitisha ni kuwa lazima utengane na familia yako kwa miezi kadhaa kwenda kutafuta ajira, la sivyo wapendwa wako watakufa kwa njaa. Homero ambaye ni baba wa watoto wanne anafanya kazi ya kujenga mabomba ya mafuta katika mji wa Pecos uliopo Texas Magharibi. Homero anasema, "Mwanangu mkubwa analazimika kuacha shule ili kufanya kazi na mimi." Wale ambao hawafanyi kazi ya ujenzi wa mabomba ya mafuta wanafanya vibarua katika miji mingine au wanategemea msaada kwa serikali kwa jamii kununua chakula. Watu wanaoishi maeneo ya kusini mwa Marekani wanakabiliwa na viwango vya juu vya umasikini. Rakesh Kochhar, mtafiti katika chuo cha utafiti cha Pew mjini Washington, aliiambia BBC. Kituo hicho kinasema kiwango cha umaskini nchini Marekani kimefikia asilimia 12.3 na takribani watu milioni 40 wameathiriwa. Watu maskini zaidi nchini Marekani wanaishi miji ya Mississippi, Louisiana na New Mexico. Wengi wao ni watu wa asili ya Hispania na Waafrika ambao katika historia ya nchi hiyo wamekabiliwa na umaskini kwa muda mrefu, anasema mtafiti Rakesh. Miaka 13 iliyopita mji wa Escobares haukuwepo, lakini mwaka 2005 ulitambuliwa kuwa moja ya miji nchini Marekani. Kabla ya hapo, watu walioishi sehemu hiyo hawakuwa chini ya mamlaka yoyote ya mji. Baada ya Marekani kusikia kuwa mji wa karibu unaofahamika kama Rome ulikuwa na mpango wa kunyakua sehemu ya mji wa Escobares, mambo yakabadilika. Asilimia 98 ya watu wanaoishi katika mji huu wanatokea taifa jirani la Mexico. Baadhi yao walizaliwa nchini humo na wengine wamepewa uraia wa Marekani, lakini kuna wale ambao hawana stakabadhi rasmi walivyotoroka mauaji ya utekaji nyara katika jimbo la Tamaulipas. Ukiwa mgeni katika mji wa Escobares, ni vigumu kutambua kuwa ni moja ya miji maskini zaidi nchini Marekani. Hakuna visa vya watu kuishi mitaani kama vile inavyoshuhudiwa katika miji ya Los Angeles au kukutana na watu wanaoishi katika hali ngumu kutokana na ubaguzi wa rangi katika miji ya Detroit na Baltimore. Lakini watu wa Escobares wanaishi ndani ya mabogi ya treni au trela ambayo yamegeuzwa kuwa nyumba ambayo yanaweza kuhamishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine.